Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa channel yetu ya Abu Hasanat TV, hapa tuko ndani ya ofisi ya tiba ya Qur'ani na Sunna ambapo inafahamika kama Kauthar Arruqyatu Shar'iyya inayopatikana Likoni, barabara ya Shell Beach katika mtaa wa New York. Ndugu yenu huyu anayezungumza ni tabibu wa kimataifa anayefahamika Abu Hasanat. Abu Hasanat anafahamika kote nchini kwa tiba za Qur'ani na Sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an akiwaita waumini akiwaambia na kuwafahamisha ya kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha ndani ya hii Qur'ani ile ambayo kwamba ni tiba na rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na hii Qur'ani haimzidishii mtu aliyekuwa dhalim isipokuwa hasara. Kwa hiyo tunachokisema hapa, tunawatangazia watazamaji wetu, ndugu zetu Waislamu na wale ambao kwamba ni ndugu zetu katika Adamu ambao si Waislamu, ya kwamba tutakuwa na rali kubwa katika kaunti ya Kwale, hususan tukiwa senta ya Kwale, na tutawekea hapo tiba ya Qur'an na Sunna kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kwa muda wa siku 3 mfululizo, wale wote ambao kwamba wana matatizo yanayotokamana na uchawi, yanayotokamana na majini, yanayotokamana na hasad na magonjwa ya kawaida kama vile pressure, ulcers, kupooza au bawasili na magonjwa mengineyo, wanaweza kutana na ndugu yao huyu Abu Hasanat akishirikiana na ndugu yake Arafat Abdullah na mwingine akiwa ni Sheikh Abu Shuraim, ambapo sasa hivi yupo nchini Uganda, na ndugu yangu huyu Arafat Abdullah naye akiwa sehemu za pale Samburu ambapo anaendeleza tiba ya Qur'an na Sunna. Hii ni kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwenye giza la ushirikina mpaka kwenye nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume wetu Muhammad, na habari hizi mtume hakuzificha, akatuambia na sisi. Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anamwambia mtume tumekiteremsha kwako. Kazi yake ni nini? Kuja kuwatoa watu kwenye giza la ushirikina, kwenye giza la bid'a, kwenye giza la khurafat, kwenye giza la mijarabati na mafalaki na matalasimu, mpaka kwenye nuru ya la ilaha illa Allah. Kwa yule ambaye kwamba amebeba la ilaha illa Allah anatakiwa akisibiwa na mashetani wa kijini na akisibiwa na matatizo ya kiuchawi na matatizo ya hasad, aje katika tiba ya sunna aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu watazamaji na wale ambao kwamba watapata ujumbe huu, insha Allahu taala tunapangilia mipango ya kuja kufanya tiba Qur'ani kwa muhula wa siku 3 na rali ya kimataifa tukiwa ndani ya Kwale County insha Allahu taala. Kwa wale ambao kwamba tutafuta na kuituhitajia watupate kupitia nambari zetu za simu za ofisi ambazo utazipata mbele ya clip yako hiyo ama video yako hiyo. Pata namba hizo, wasiliana nami Abu Hasanat insha Allahu taala, na utasaidika bitawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.